Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni katika mkutano wa amani uliowaleta pamoja viongozi wakuu wa usalama na wazee wa jamii zinazoishi katika mpaka wa Kenya na taifa la Somalia kujadili mikakati ya amani na kurejesha utulivu eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia malumbano na makabiliano ya mara kwa mara. Jamii hizi zinazoishi mpakani zimekuwa zikishuhudia utovu wa usalama ambacho ndicho kiini cha mkutano huu, wazee wa jamii hizi wakiitaka serikali kuleta amani ili kuboresha uwiano na kuinua biashara zinazoendelea kati ya jamii hizi pia na taifa la Kenya na Somalia.
Where did the rain start doing what? Si ni kweli? Hasa kuanzia Girile mpaka Burache, Tarbaj na Wajir East.
Wazee wa maeneo haya wameafikiana kuwa watakuwa wakiandaa mikutano ya mara kwa mara ili kutoa taarifa za usalama na wale wanaohusika na mashambulizi ya kigaidi. Aidha, kwenye mkutano huo imeafikiwa kuwepo na uwazi na kutoa ripoti kuhusu watu wanaoambukizwa na virusi vya korona baada ya kuripotiwa visa vya COVID-19 kaunti ya Wajir. Viongozi hawa wakiafikiana kusaidia kutokomeza janga hilo la korona.
This is a global problem. It is our solution and we need to look for a solution locally.
Sasa ni rasmi kuwa endapo kutatokea mizozo ya kijamii au mashambulizi ya kigaidi kati ya mataifa haya, kamati maalum iliyobuniwa itakuwa katika mstari wa mbele kutatua mizozo hiyo na kuhakikisha amani, utulivu kati ya jamii na mataifa haya mawili. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.